بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين والمرسلين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe ameanza kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameanza na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kutusalimu kwa salamu ya Waislamu ambayo ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإنه لشرف لي أن أكون بينكم في هذا اللقاء المبارك الطيب لنتدارس معا كتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فنحن أحوج ما نكون إلى ذلك. كيف؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، فكفى بهذا فضلا مبينا.
Naam, anasema na ni sharafu iliyokuwa kubwa kabisa ya kwetu sisi sote na yeye mwenyewe kwanza ya sisi kuwa pamoja leo hapa katika muda huu, tukawa tumekaa katika vikao ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hawakusanyiki watu katika vikao kama hivi vikawa yatluna kitabu, wanasomeana kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana katika yale ambayo yamekuja katika kile kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa inawashukia juu yao wao sakina na wanawafunika malaika wa rehma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu hawa katika majlisi zake.
يتلون كتاب الله
Kwa hiyo kwa mambo hayo ambayo yamekuja katika hii hadithi hii ni sharafu kubwa kabisa ya hichi kikao na sisi kuwa pamoja hapa leo.
ولا شك أنكم تدركون ما عليه الأمة الإسلامية اليوم من ضعف في كثير من المجالات، فإن ذلك مما لا يكاد يخفى على أحد، ونحن نعاني منه معاناة بالغة، وهذا لا يرضى به مؤمن غيور.
Naam, na anasema Sheikh anaendelea kusema hakuna shaka kama nyinyi nyote mnajua, yani udhaifu wa umma wa Kiislamu katika nyanja mbalimbali, kuanzia zote hizo za kijamii, za kiuchumi, na jambo hili limepelekea Waislamu au umma wa Kiislamu kuwa katika hali ya shida ambayo ni kubwa, na sote tunaitambua na sote tunaijua, ambayo tunaipitikia kutokana na kuwa udhaifu katika hizi nyanja zote za mbalimbali yani.
هذا لا يرضى به مؤمن غيره.
Na hii haimridhishi mu'min, wala si katika hali ya mu'min kuridhika kubakia katika hali kama hii ya kuwa na udhaifu katika nyanja zote hizi mbalimbali.
وتأكيدا لذلك أو تفصيلا له نرى ما يحدث للمسلمين من قتل للأبرياء واعتداء على الأعراض ونهب للأموال وانتهاك للمقدسات، فكيف مع ذلك يقع هذا لأمة عددها يقارب المليارين وتكاد تتوزع في كل بقاع الدنيا، ولديها ما لديها من الثروات. إذن فأين مكمن الضعف أو الخلل؟
Naam, na katika kuhakikisha ule udhaifu wa umma wa Kiislamu ambao leo umma wa Kiislamu unapitia ni yale yanayotokea katika baadhi ya ndugu zetu ambao kama wa Palestine katika hali mbalimbali wanaopitia ya kuuliwa watu ambao si wakosa na kuchafuliwa zile sehemu tukufu Baitul Maqdis katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Na vipi inatokea yote haya kwa umma ambao wingi wake unakaribia bilioni 2, pamoja na kuzingatia vile vile utajiri wa umma huu wa Kiislamu ambao wanao Waislamu kiujumla baada ya idadi kubwa waliokuwa nayo. Vipi inatokea yote haya? Nini tatizo? Nini tatizo? Kwamba pesa zipo, Waislamu ni matajiri sana, Waislamu kwa idadi wanakaribia bilioni 2, lakini vipi inakuwa tupo katika udhaifu na udhalilifu, na yote haya wanafanya wanaoyafanya kwa kutufanyia sisi Waislamu? Nini tatizo?
هناك سببان أكيدان لهذا فضلا عن الأسباب الأخرى. أحدهما يرجع إلى هذه الأمة في نفسها، فإن عدم التزام هذه الأمة بالإسلام الذي تنتسب إليه هو الذي جر إليها ما تعانيه، أي بسبب معصيتها لله عز وجل. فشرع الله تعالى لا يطبق. وهناك على مستوى الأفراد ارتكاب للمحارم وترك للواجبات، فشباب هذه الأمة أو طائفة غير قليلة منهم لا تقيم الصلاة، وكذا لا تؤتى الزكاة، وكذا تضيع كثير من الواجبات، ويؤكل الربا ويشرب الخمر وترتكب الفواحش وتضيع الحقوق. فإذا على مستوى الدول لا يطبق الشرع، وعلى مستوى الأفراد أيضا نسأل الله العافية.
Naam, kuna sababu mbili ambazo ni sababu hizo za uhakika kabisa, japokuwa kuna sababu nyingi mbalimbali ambazo zimepelekea hali ya umma kufikia katika hali iliyofikia leo. Sababu ya kwanza kabisa ni Waislamu kuwa mbali na dini yao katika level au katika daraja la kimataifa. Leo Waislamu hawatabik sheria zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tukitoka katika daraja hilo tukaja katika daraja la mtu binafsi binafsi, mtu mwenyewe mwenyewe kama yeye binafsi, pia utakuta Waislamu asilimia kubwa kwamba hatutabik zile sheria za Mwenyezi Mungu, kuanzia jambo zima la sala, la ibada ya sala, mpaka kufika katika miamala yetu tunayoifanya ya siku kwa siku ya kibiashara. Watu wanakula riba, watu wanavunja amana na mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Muislamu mwenyewe kama mwenyewe binafsi, basi tumeyakata, tumeyaacha. Hii ni sababu ya kwanza ambayo imepelekea umma ukafika hapa ulipofika leo katika hali ya udhaifu kabisa.
والدليل على ذلك قول الله عز وجل: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول جل وعلا أيضا: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم.
Naam, na dalili ya yote ya hayo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema Kwamba haikufikini nyinyi musiba au mabalaa isipokuwa ni kutokana na yale machumu ya mikono yenu, yani matendo yenu ndio yamepelekea kukufikieni haya ambayo yanakufikia. Na aya nyingine pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walamma
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
na hadha, na yani haikufikieni misiba au mabalaa ambayo yameshakufikieni kabla yake kama hayo, mkajiuliza ni kwa nini au yametoka wapi au imekuwaje haya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika hiyo aya anasema qul huwa min indi anfusikum, kwamba haya ni kutoka kwenu nyinyi, bimaana matendo yenu na vitendo, yani matendo yenu ndio yamepelekea yakakufikieni haya matatizo ambayo yanaendelea kutufikia.
فالله سبحانه وتعالى لا يحابي أحدا على حساب الحق، فهو سبحانه يقول: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم، أي أن الناس إذا شكروا الله عز وجل وآمنوا به فسيلقون مثل ذلك بل أعظم منه، كما قال جل وعلا: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. ولكن حين غير الناس علاقتهم بالله عز وجل فكما قال: وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Naam, na haya yote ni kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mujamala au hana kubabaisha babaisha katika jambo la haki, kwamba tukinyoosha sisi tukatenda yale ambayo ametuamrisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanyosha mambo yetu. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, kwamba tafsiri ya aya kiufupi kwamba lile ambalo mtakalolifanya ndio mtakalolikuta. Kwa hiyo kama mtafanya zuri mtalikuta hilo hilo kwa Mwenyezi Mungu zuri. Na hal jazau lihsani illa alihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Al-aya thalitha, hal jazau lihsani illa alihsan, wal aya اللي بعدها.
وبذلك على هذه الأمة أن تبتعد عن معصية الله سبحانه وتعالى مطلقا، فلا فرق بين كبير وصغير، لأن الكل معصية، أي في وجوب التوقي والتجنب. الكبير لا شك أنه أعظم، ولكن يجب على المؤمن أن يبتعد عن المعصية مطلقا، فلا يتهاون فيما يسميه صغيرا، كما قيل لابن عباس رضي الله تعالى عنه، فسئل عن الصغير والكبير من المعاصي، فقال: لا تنظر إلى المعصية ولكن انظر إلى من تعصي، أي أنك تعصي ملك الملوك ورب الأرباب جبار السماوات والأرض. ولأن الله عز وجل يقول: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Naam, basi kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa Muislamu kujiepusha na maasi yote makubwa na madogo, na mtu asiseme kwamba hili dogo halina shida, bali tuangalie yule tunayemuasi, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas alivyoulizwa kuhusu maasi haya madogo madogo, akasema msiangalie maasi ya kwamba haya ni madogo au ni makubwa, bali angalieni yule mnayemuasi, angalieni yule mnayemuasi. Nani anayeasiwa hapa? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio Jabbari samawati wal ardhi, yeye ndio mkubwa wa mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim, na mnalihisabu au mnayahisabu baadhi ya haya maasi ya kwamba madogo tu hayana shida ya kupotezea, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa ambayo yanaweza akatuingiza katika matatizo makubwa.
فالله سبحانه وتعالى على سبيل المثال ذكر لنا قصة طالوت والنبي يعني بل ذكر لنا قصة النبي الذي بعثه الله تعالى مع هؤلاء القوم من بني إسرائيل، طالوت ومن معه. فاختبرهم المولى تعالى عدة اختبارات وهم خارجون في سبيل الله، ومن جملة ذلك ما حكاه عن نبيهم أنه قال لهم: إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فهذا يدل على أن الله سبحانه وتعالى فرق بين المؤمن وغير المؤمن بغرفة ماء، فكيف بعد ذلك يتساهل أحد في حكم من حكم الله ويخالف هذا الحكم؟
Naam, na katika kutilia mkazo kabisa hili jambo la maasi madogo na makubwa, Shekhe anataja kisa cha Talut na wale waliotumwa au mtume aliotumwa na kaumu ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Qur'ani kwamba aliwaeleza hii kaumu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujaribuni au anakujaribuni kwa mto huu, mto wa maji, atakayekunywa basi si miongoni mwasi, si miongoni mwa walokuwa katika ile kundi la yule mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambao katika ile kundi yani la yule nabii, na ambao hawatokunywa basi hao watakuwa ni miongoni mwa wale walioamini. Wakanywa wengi yale maji isipokuwa wachache. Pa kuzingatia hapa ni kwamba katika jambo zima la maasi ya madogo na makubwa, kama tutaangalia, hii ni amri ambayo ilikuja kwamba atakayekunywa na sio kunywa. Gharfa, shekhe anasema ni kama kidogo sana, kama kuchota kidogo kwa mkono hivi yani.
يعني هذا مسموح، غرفة باليد مسموح، زيادة على ذلك
Ayo, ziada ghair masmuh, kwamba waliokunywa kidogo wakawa wale hakuna shida, yani kwamba waliruhusiwa wenye kidogo sana, walioongeza tu kunywa yani yale yale maji na wamesharuhusiwa kidogo, walioongeza kunywa zaidi tu wakawa wametoka katika lile kundi la haki na kama wamepotea. Sasa kama tutaupima huu mfano katika hali zetu za kibinadamu za kawaida, sema si walikuwa washaruhusiwa, kaongeza kidogo tu, wamekunywa ziada tu kidogo, lakini ile kidogo ikawapelekea wakatoka katika amri ya Mwenyezi Mungu na wakawa wameghadhibikia na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo waliruhusiwa wakaongeza kidogo tu. Vipi leo sisi binadamu katika hukumu za Mwenyezi Mungu ambazo nyingine tumekatazwa na zimekuja wazi kabisa, haya msiyafanye, haya jiepusheni nayo, tunayafanya na tunaendelea kuyafanya, vipi tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
والله سبحانه وتعالى فرق بين المسلم وغير المسلم بكلمة من نطق بها دخل الإسلام، وهي قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن خالفها في النطق وقع في الكفر، فقد قالوا كلمة الكفر وهموا بما لم ينالوا. فهي كلمة باللسان تقال، يقع التفريق فيها بين المسلم وغير المسلم. هذا عندما يقول الله تعالى: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Naam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafarikisha mtu kuwa Muislamu na kutokuwa Muislamu, yani kafir, kwa kalimati tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Atakayelitaja hili kalima atakuwa ameingia katika tauhid na ni Muislamu, na atakayelibadilisha au akenda kinyume nalo ni kalima tu hii ya tauhid, basi atakuwa ni kafiri na ametoka katika mila. Kwa hiyo hii yote tunarejea tena pale pale kwamba katika dini hakuna kitu cha kudharau, hakuna kitu cha kukiona hichi naweza nikafanya, hichi nisifanye, kwa sababu yote Mwenyezi Mungu mwisho wa siku anasema mnayahesabu nyinyi kutokana na akili zenu kwamba haya ni madogo, mkachagua haya tunayafanya, ili hata nisipolifanya halina shida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni makubwa sana.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد حرم الله عليه الجنة وأوجب له النار. فقالوا له، أو فقال له رجل: يا رسول الله، وإن كان قضيبا من أراك؟ استغفر الله. فقال: فقد حرم الله عليه الجنة. فقال: وإن كان قضيبا من أراك. طيب، من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد حرم الله عليه الجنة وأوجب له النار ولو كان قضيبا من أراك سواك.
Siwak. Na vile vile imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayechukua haki ya ndugu yake Muislamu basi atakuwa amewajibikiwa juu yake yeye moto na atakuwa mbali na pepo. Akauliza mmoja wa masahaba radhiallahu anhum, yani hata ikiwa
وإن كان شيئا قليلا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك.
Yani akauliza mmoja wa masahaba, hata ikiwa kitu kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kidogo sana mtu akachukua cha mwenzake, kitu kidogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alikuwa na mswaki, so hii ya kisasa, ile ya vijiti, akasema hata hichi kipande cha mswaki mtu akikichukua cha ndugu yake bila idhni yake, bali basi atakuwa imemharamikia yeye pepo na atakuwa ni mtu wa motoni.
وفي الحديث الذي أخرجه الإمام الربيع بن حبيب في مسنده عن جابر بن زيد رضي الله تعالى عنه، أو عن أبي عبيدة عن جابر عن أبي هريرة قال: سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر، فلم نغنم ذهبا ولا فضة إلا الأموال والمتاع. فوجه بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو وادي القرى، فأهدى رجل يدعى رفاعة بن زيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم غلاما يدعى مدعم، فبين مدعم يحط رحال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه سهم غرب فأصابه فقتله، فقال الناس: هنيئا له الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، والذي نفسي بيده إن الشملة التي أخذها من المغانم يوم خيبر لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا. في هذا الحديث ما يدل على أن أخذ المال بغير حق يورث صاحبه الخلود في نار جهنم والعياذ بالله، مهما كان هذا الحق في نظر الناس صغيرا. فهذا غلام أهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم وخرج معه للجهاد وهو صحابي، ومع ذلك ارتكب معصية واحدة، وهي أنه أخذ ثوبا شملا من الغنيمة قبل القسمة. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما ضرب هذا الغلام بسهم غرب، أي سهم طائش لا يعرف أين مصدره، فقتله، فظن الناس أنه شهيد فقالوا: هنيئا له الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، إن الشملة التي أخذها من خيبر من المغانم يوم خيبر لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نار.
Na katika kisa chingine cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka na masahaba zake katika jihadi, katika miongoni mwa jihadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana katika safari yake ile akiitwa Mid'am, na huyu kijana alikuwa ni kama khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamshughulikia mambo yake, anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaja mshare ulipotoka, yani umetoka tu haujulikani, umeruka, umerushwa na maadui bila shaka, ukampiga yule kijana na akafariki pale pale. Sasa kutokana na yale mazingira yaliyokuwepo pale, watu wakaona huyu mtu kwanza kabisa katoka jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo katika jihadi, na vile vile ni khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo mshare umemkuta huko huko kwenye jihadi.
Kwa hiyo pale pale kwa waziwazi, kwa haraka haraka wakasema huyu bwana ni mtu wa peponi, mpaka wakawa wanatoa pongezi kwamba hani Allah, yani hongera au pongezi kwamba huyu tayari kaipata pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akawastopisha, wakawanyamazisha na akawaambia kwamba kipande cha nguo alichokichukua katika vita vya Khaibar, vita ambavyo vilikuwa vimeshapita kabla nyuma, kipande cha nguo alichokichukua katika vita vya Khaibar kabla, katika mali zile za ghanima zile zinazopatikana katika vita, alichomoa yeye kabla ile ghanima kugaiwa, kwa sababu inakusanywa ile, watu wakishamaliza vita ndio kila mtu anagaiwa kutokana na kadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyogawa. Sasa yeye alichukua kabla ya magawa, kabla haijagaiwa, akachomoa akachukua kile kitamsababishia yeye kuwaka ndani ya moto. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa anawaambia masahaba kwa njia nyingine kwamba huyu si mtu wa peponi, na sababu ni kile kipande cha nguo alichokichukua katika vita vya Khaibar kabla ile ghanima kuwa imegaiwa. Kwa hiyo tunaona uzito kiasi gani katika mambo haya na dini jinsi gani ambayo haitaki mchezo katika mambo kama haya, kwamba kitu mtu si haki yako ukakichukua au ukafanya njia ukaona jepesi. Tunarejea pale pale kwamba tunaona sisi ni mepesi, lakini ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mtu asipoangalia anaweza akamfikisha pabaya.
Wa fi dhalika dilala ala anna al-a'mal bil khawatim, kama qala alayhi salatu wassalam, innama al-a'malu bil khawatim, wa inna al-'abda la ya'malu bi'amali ahli al-janna ma yakunu bainahu wa bainaha illa shibrun au dhira' fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulu an-nar, wa inna al-'abda la ya'malu bi'amali ahli an-nar ma yakunu bainahu wa bainaha illa shibrun au dhira' fayamalu bi'amali ahli al-janna fayadkhulu al-janna. فمن هذا علينا أن نحذر من ارتكاب المعصية، لأننا لا نعلم متى يأتينا الموت، فربما يتساهل العبد بمعصية ما ويمني نفسه بالتوبة بعد ذلك، فيفاجئه الأجل قبل أن يتوب فهو إلى النار والعياذ بالله، نسأل الله العافية.
Naam, na katika hili tunaona kwamba amali ni kutokana na ule mwisho unavyoishia mja, yani amali za mja na huko anapokwenda vipi kutakuwa ni kutokana na kule mwisho anavyoishia na zile amali zake. Na imekuja kwamba mtu huenda akafanya amal za watu wa motoni mpaka ikawa baina yake na moto, yani kufa na kuingia motoni haijabakia isipokuwa dhiraa au shibir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletea taufiki akafanya amal za watu wa peponi, akafa akawa akaingia peponi. Na vile vile mtu anaweza akafanya amal za watu wa peponi mpaka ikawa haijabakia baina yake na pepo, kufa na kuingia peponi, isipokuwa shibir au dhiraa au dhiraa moja. Kisha akabadilika akaanza kufanya amal za watu wa motoni na mwisho wake akafa akaingia motoni. Na katika hili shekhe anazindua, anasema kwamba mtu asifanyie wepesi wepesi maasi ambayo anayajua na anayo, akawa anasema tu kwamba nitatubia baadaye, nitatubia nikifika umri fulani, nikishafanya kitu fulani ndo nitatubia. Bali mtu afanye haraka kuiendea toba, kwa sababu hakuna anayejua muda gani utamjia umauti, na umauti unamjia mja ghafla. Kwa hiyo tujitahidi kurekebisha na kufanya toba mapema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikitufikia ajal basi tuwe katika watu wema inshallah.
وعلى هذا فكيف ينصرنا الله عز وجل ونحن على هذا الحال؟ لأن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فهذه الأمة حين تعاني من هزائم وتسلط الأعداء إنما بسبب أفعالها، فهي لا تستحق النصر على هذا العدو بسبب معصيتها. الذي يعصي الله تعالى يبتعد عن الله ولا يقترب منه، أي قربا معنويا في المكانة. الذي يأكل الربا هو ملعون، أي مطرود من رحمة الله، والقاتل ملعون، وشارب الخمر ملعون، والسارق ملعون، وغير هؤلاء ممن ورد فيهم اللعن أو الغضب من الله عز وجل بسبب المعصية.
كيف تتنزل عليهم رحمته وتوفيقه ونصره وتأييده؟ فهذا الذي يحدث لهذه الأمة اليوم إنما بسبب غضب الله تعالى عليها، فإن أرادت رحمته فتسلك الطريق الذي يرضيه، كما قال سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Naam, na juu ya hili ndio maana umma leo ukawa ni dhaifu, umma ukawa hauwezi kufanya chochote, umma ikawa upo katika dhilla, kwa sababu umma umejikita au Waislamu wapo katika maasi, na nasri ya Mwenyezi Mungu au kunusuriwa na Mwenyezi Mungu hakustahiki kwa yule ambaye yupo katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Kwamba kwanza kabisa tunyooshe mambo yetu sisi, kisha ndo nasri ya Mwenyezi Mungu itatujia. Sheikh anaendelea kusema, anasema kwa mfano mtu anayekula riba, Mwenyezi Mungu ameshatangaza vita naye. Vipi huyu mtu anakula riba kisha anategemea nasra ya Mwenyezi Mungu? Au mambo mengine mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatolea hukumu ambayo zipo wazi, ameyatolea makemeo kwamba asifanywe, mtu akawa anayafanya, basi jamii hii au watu hawa hawatostahiki nasri ya Mwenyezi Mungu na wataendelea kubakia katika udhalilifu mpaka watakapobadilisha yale yaliyokuwa katika nafsi zao, wakawa sadiq, wakawa kweli na Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walau anna ahlal qura, kwamba lau watu wa mji ama wengeamini kisha wakamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhi na ardhini, lakini wamekadhibisha wakafanya vile wanavyotaka wao, basi Mwenyezi Mungu amewapelekea au amewaachia katika hali kwa mujibu wa yale machumo yao. Machumo yao ni mabaya, amali zao mbaya, na ikawapelekea mabaya. Ndio hayo yote, udhalilifu, hatuwezi kufanya chochote, na hali mbaya, hatuwezi kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe tupo katika madhila na hali kadhalika.
وهذا الإصلاح يجب أن يعم قدر الإمكان، فإن الجماعة قد تؤاخذ بسبب بعض من يرتكب فيها المعصية. والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد أمر الرماة أن يثبتوا على الجبل وألا ينزلوا مهما حدث إلا إن أذن لهم النبي صلى الله عليه وسلم. فلما بدأت المعركة وظهر في أول الأمر انتصار المسلمين، وأخذ بعض من كان في الأسفل يأخذون الغنائم، رآهم أولئك الرماة على الجبل وقالوا بأن الغنائم ستفوتنا إن بقينا هنا، فذكرهم قائدهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم نهاهم أن ينزلوا إلا بإذنه، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يأذن بعد، ولكن طمعا في الغنائم نزلوا. وإذا بالهزيمة تلحق بالمسلمين بعد ذلك بسبب نزول هؤلاء الرماة، لأنهم كانوا يضربون المشركين من أعلى مثل سلاح الجو اليوم بالطائرات. فكان خالد بن الوليد في جيش المشركين هو القائد، فرأى نزول الرماة فلف من خلف الجبل وهجم على المسلمين، وقتل نحو 70 من كبار الصحابة رضوان الله عليهم، وهزم المسلمون مع أن فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وحاشاه عن المعصية، ولكن هزم الجيش بسبب معصية طائفة منهم، فوقع لهم ما وقع. فهذا أثر من آثار المعصية، ولو أنهم ثبتوا هناك وبقوا على الحفاظ على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لنصرهم الله.
Naam, na hii jambo zima la kusuluhisha nafsi zetu na kujisuluhisha jamii zetu linatakiwa tujitahidi tulieneze kadri ya uwezo. Shekhe anaendelea kusema kwamba umma inaweza ikawajia adhabu au dhiki au mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba kutokana na wachache waliokuwemo katika jamii wakawa Hawapo katika njia iliyokuwa sahihi, na sisi hatuchukua juhudi ya kufanya islah. Na dalili ya hilo ni katika vita vya Uhud ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka watu 50 juu ya jabal, wakawa kazi yao wao ni kurusha mishare juu, ikawa inashuka chini na wapiga maadui wa Kiislamu. Walipoona kwamba vita vimeanza kuisha na watu wanaanza kukusanya ngawira zile, wale waliokuwepo juu wakaona itatupita sisi kukusanya ngawira, bora tushuke tukaungane na wenzetu kukusanya ngawira. Yule kiongozi wa juu ambaye alikuwa ameachiwa wale watu 50 akawaambia msishuke, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake au katika maelekezo yake ya wale watu 50 walikuwa wasishuke katika hali yoyote ile. Lakini wale wengine wakatoa hoja kwamba vita vimekwisha, bora tujumuike na wenzetu. Ushahidi ninachotaka kusema ni kwamba kushuka kwa wale wachache ikapelekea jeshi zima lile likapata kipigo ambacho si cha mchezo. Khalid bin Walid sahabi, kipindi hicho alikuwa hajaslimu, aliiona ile fursa, akazunguka kwa nyuma ya jabali lile, akawakuta wachache kwanza ambao walikuwa wamebakia pale katika kupiga mishare, akawapiga wale akawamaliza, kisha akalishukia jeshi kwa nyuma, akawavamia kwa nyuma, na yalotokea baada ya pale ni kama kushindwa katika vita vile. Lakini cha kuzingatia zaidi ni kwamba wale wachache walioshuka walipelekea maafa yote. Kwa hiyo na sisi katika jamii zetu tukasema mimi nafsi yangu tu, mimi nafsi yangu, lazima pia tufanye juhudi jamii nzima itengenekee. Jamii nzima itengenekee ndio tutasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tukisimama na nafsi zetu tu na maasi yakawemo ndani ya jamii zetu, huenda ikawa sababu ya hawa wachache wanaomuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatuingiza sote na madhiki na madhila.
هذا بإيجاز بالنسبة للسبب الأول لما تعانيه الأمة. والسبب الثاني هو كيد الأعداء، كما قال الله تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وكما قال: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. ويقول: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. فهؤلاء أعداء الإسلام يكيدون للإسلام ويتربصون به الدوائر. وما يجري إذن هو من هذين الأمرين جميعا. وماذا ننتظر من هؤلاء إلا هذا الأمر؟ لكن ليس لنا أن نلقي باللائم عليهم لنبرئ أنفسنا، كما يقول القائل: نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. فعلينا أن نقوي جبهتنا الداخلية وأن نصلح علاقتنا بالله تعالى، وهناك لن يستطيع هؤلاء الكفرة أن يكيدوا لنا. فالله تعالى يقول: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Naam, hii ni kwa ufupi kuhusu pointi ya mwanzo ambayo imepelekea umma kufikia katika hali iliyofikia. Na nukta ya pili katika zile mbili tulizoanza nazo ni vitimbi vya maadui, vitimbi vya maadui zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawatoridhika Mayahudi wala Manasara mpaka mufate mila zao. Na vile vile anasema min ahli kitab, wanatamani wengi katika hawa Mayahudi na Manasara wakurejesheni kutoka katika imani zenu baada ya wao kuwabainikia haki, yani wakutoeni katika Uislamu. Na hii yote nini sababu? Wanaona hasad na wivu na chuki kwamba nyinyi kama mmeongoka na wao hawapo tayari, lakini wanatamani wakutoeni huko mlipo. Kwa hiyo mambo mawili haya yote yanakwenda sambamba. Lakini vile vile Shekhe anasema tusije tukakaa tukajisahau tukaangusha lawama kwa upande huo, tukasema ni Mayahudi tu ndo wanatupangia, sijui ni fulani au ni Manasara au ni hivi, wakati sisi wenyewe hatujarekebisha yale ya ndani. Kwa hiyo vita hivi vinakwenda na mbawa mbili kiufupi. Mbawa ya kwanza ni ya ndani, sisi wenyewe binafsi, sisi wenyewe kwanza kusuluhisha, kuweka sawa yale yote ambayo tunayajua haya hayajakaa sawa. Lakini jambo la pili ni kujua kwamba Kuna maadui zetu ambao wapo, wana ajenda zao, wana fikra zao, wana vita vyao. Na vita jamani, hatuzungumzii silaha tu, lakini kuna vita vya kifikra, kuna vita vya kiuchumi. Kwa hiyo yote hayo kuyaelewa, hasa kwenye hili jambo la vita vya fikra ndio limeenea zaidi sasa hivi, kwamba hivi ni vita, sio kila linalokuja tukafata tu, sio kila kwa sababu limekuja kutoka sehemu fulani tukawa sisi tunakwenda nalo tu, ni kujitambua tu. Kwa hiyo tukifanikisha hizi mbawa mbili, inshallah tutakuwa tumeweza kujitoa katika hizi dhilla na ule udhaifu ambao Uislamu au umma wa Kiislamu unapitia.
وللأسف أن الوقت ضيق، وإلا فإن بيان ما يقوم به أعداء الإسلام من كيد قد يأخذ وقتا طويلا، ونحن نعاني الآن من تسلط سياسي وحصار اقتصادي وحرب عسكرية وغزو فكري وفساد خلقي وغير ذلك يأتي من قبل هؤلاء الأعداء. فعلينا أن نكون يقظين لنواجهه، وإلا فلن يبقى لهذه الأمة باقية، نسأل الله العافية.
Naam, Sheikh anaendelea kusema, anasema katika upande huu ni upande mpana sana na muda wetu upo dhiki, lakini anajaribu kutuzindua zaidi kuwa makini na hawa maadui, kuanzia katika njama zao za kiuchumi, za kitabia, za kifikra, na za kiaskari. Zote hizi kuwa makini nazo, kuzitambua. Ukiiona ile inakuja, unajua hii ni majamaa hawa, na jinsi gani tutajiepusha na kujilinda sisi wenyewe na vizazi vyetu na vizazi vyetu vinavyokuja. Hasa kwenye fikra, kusema kweli, mimi binafsi naona inakuja kwa nguvu sana, hasa mambo ya mitandao hii.
فأنتم ترون الآن ما ينشره هؤلاء من الفكر الإلحادي وما يعرف بالفكر النسوي، وكذلك ما يعرف بالشذوذ الجنسي والعياذ بالله. كل هذا من قبل أعداء الإسلام لصرف المسلمين عن الإسلام.
Naam, anasema shekhe, nyinyi mnaona yale ambayo yanaenezwa, na hii kusema kweli si Tanzania tu bali ni ulimwengu kote, katika jambo zima la ilhad, yani wanahitaji sijui yao kwamba hawaamini kwamba kuna Mungu. Hizi ni fikra zinapandikizwa, huenda katika asilimia kubwa ni wakubwa, tumeshaiva kiimani, lakini tuangalie pia zaidi watoto wetu na vizazi vyetu. Asilimia kubwa zipo baadhi ya hala au kesi zimefikia watoto wamertadi. Lakini vile vile jambo zima la jinsia moja ni janga la kifikra ambalo linaenea dunia nzima sasa hivi. Ilhad
والشذوذ الجنسي والفكر النسوية، يعني قضية النساء وهكذا
والنسوة النساء, ايوه. Vile vile jambo ambalo sasa hivi limeenea na linapambiwa sana hii, yani nisawi, yani tunaita sijui superwoman kama sikosei, kwamba mpaka wanawake wamefikia stage sasa wao ndo wao, hakuna utiifu baina mke na mume, mke hamsikilizi mumewe, yeye anaona anaweza kufanya chochote, anajiamini, anaweza mambo kama hayo, yani feminine.
feminism.
Kwa hiyo yote haya kusema ukweli ni mambo ya kuwa nayo tahadhari sana, ni mambo ya kuyatambua kwanza, ni mambo ya kuyajua jinsi gani tunayakabil na jinsi gani tunajilinda sisi wenyewe na vizazi vyetu, kwa sababu tusipoangalia, kusema kweli, si sasa hivi ishaanza, lakini hiyo miaka tunayokwenda na vizazi na vizazi na vizazi vinapokuja, tutakuwa na balaa kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi.
نقتصر على هذا القدر، ونسأل الله تعالى لنا ولكم التوفيق والتيسير والتسديد والفوز والنجاح. ألهمني الله وإياكم العلم النافع وأعاننا على العمل به.
Amin. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa shukran li Jamiyat al-Istiqama ala tartibi hadha al-liqa, wa shukran li idarat al-masjid ala hadha al-istiqbal, wa shukran lakum ala al-huduri wal-istima'. Wassalamu alaykum.